Je, ulifanikiwa kufanya ambacho ulikuwa unafanya? Ona hii sentensi ilivyokuwa ndefu. Nikisema kila mtu abadilishe kwa Kiingereza hii sentensi hapa, wengi watasema "Were you successful doing what you were doing?" Hawa ni watu ambao wanajua Kiingereza, normal English, lakini watu wa better English hatusemi hivyo. Watu wa better English hatusemi hivyo. Well, kwa sababu hii page tunafundisha better English, tuangalie better English ya kumuuliza mtu kama alifanikiwa kitu ambacho walikuwa wanafanya. Neno ni fupi sana, alafu ni maneno mawili. Tunauliza any luck, any luck. Je, ulifanikiwa kile ambacho ulikuwa unafanya? Any luck. So any luck unaweza kuongezea kitendo ili kwenda moja kwa moja kwenye swali. Kwa mfano, je, ulifanikiwa kuwasiliana naye? Any luck contacting him? Je, ulifanikiwa kuongea naye? Any luck talking to him? Je, ulifanikiwa kumlipa? Any luck paying him? Je, ulifanikiwa kuzungumza Kiingereza kizuri? Any luck speaking standard English? Lakini kama muktadha unaeleweka, hakuna haja ya kuweka kitenzi. Unaweza kusema tu any luck, mtu anajua kabisa unamuuliza kuhusu nini. Tunga sentensi down below in the comment section kwa kutumia any luck. Mimi nitapitia comment kuangalia grammar vizuri na kusahihisha, alafu kila kitu kinakwenda kwa sawa. Don't go anywhere, Mtumba.